Alhamdulillah. Alhamdulillah al-alim al-khabir as-sami' al-basir ahata bikulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada la ilaha illa hu ilayhi al-masir. Ahmadu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruh wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-ali al-kabir wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu al-bashir an-nadhir والسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل الكبير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إن شاء الله tunaendelea na Surat At Tur na tulimalizia aya ya 33 na 34. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Am yaquluna taqawwalah bal la yu'minun falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin. Am maswala mengi, wala hakuna kuyajibu katika viumbe vyote wanaokaa wakapinga Qur'ani. Am 15 na zinawashinda kujibu hata moja katika hizi. Am yaquluna taqawwala, wanasema kwamba amezua uzushi. Bal la yu'minun, hawataki kuamini tu, wanajua kwamba ni kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wakawa challenge Qur'ani na challenge, falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, kama wasema kweli walete hadithi kama hiyo. Naendelea inshallah aya 35 na 36.
أَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ أَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ؟ أَمْ خَلَقُوا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بَل لَّا يُوقِنُونَ؟ أَمْ عِندَهُمْ خَزَائِنُ رَبِّكَ أَمْ هُمُ الْمُصَيْطِرُونَ؟
Aya 35 inasema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khazainu rabbik am humul musaytirun. Na swala zinaendelea, maswala yanaendelea. Am khuliqu min ghairi shay, swala kama hili, am khuliqu min ghairi shay, au hao wameumbwa pasipo na kutokana na chochote. Am khuliqu, au wameumbwa min ghairi shay, bila kuwa na kitu chochote, from nothingness, min al-adam. Am humul khaliqun, au wao wenyewe wamejiumba nafsi zao, ikiwa wamekuja bila chochote tu hivi hivi wamekuja, kama wanavyosema ahlu tabia, ni kitu nature tu kimekuja. Kwa hivyo hataki kujihangaisha kutafuta asili ya nature hiyo imeanza vipi, au wamejiumba wenyewe vipi, watajiumba na wenyewe, na kabla hajajiumba alikuwa wapi na ilikuwaje, na kwani asijiumbe kabla walipoanza kujiumba? Maswala kama haya yanakuja ukitaka kutazama sababu za existence of any creation, kiumbe chochote kilichoumbwa kimekujaje, lazima tujue kwamba kwa kimekuja tu hivi sudfa, hakuna kitu kilichokuja sudfa, au kwamba kimejiumba wenyewe, haiwezekani hivyo. Vipi imejiumba? Hakuna sababu isipokuwa lazima awepo yule aliyekiumba, na hiyo ndio sababu ya pekee inayokubalika. Alkhalqu, kuumba, bimaana ijadu min aladam, kukileta kitu, to bring something to existence, kukileta kitu from nothingness, kwamba kilikuwa out of existence, hakipo, halafu kakileta.
Na hii kazi ya almujid, mwenye kukileta, mwenye kucreate na kutengeneza, wa huwa Allah almujid laha. Haiwezekani kuja wenyewe, haiwezekani kwamba nini kimeumbwa na mwenyewe, bali lazima kiwe kimeumbwa na mwenye uwezo wa kuumba. Kwa hivyo hakuna chochote chenye kuumbika kutokana na hakuna kitu. Am khuliqu min ghairi shay, haiwezi kuwa wameumbika from nothing, ila lazima ikiwa from nothing lazima yuko almujidu laha, kile kitu kilichoumbwa lazima awepo yule muumbaji. Ama kwa wenyewe pia haiwezi kuwa imejiumba wenyewe. Mambo mawili haya haiwezi kuwa ila mtengezaji, muumbaji, mwenye uwezo na mwenye ilmu, mwenye hikma, mwenye kujua, akaweza kuumba kitu hicho. Na kwa hivyo masala hapa yanapokuja yakauliza masala ya aya ya 36, am khalaqu samawati wal arda, au wameziumba wao mbingu na ardhi? Wajibu nini? Bal la yuqinun, hawana yakini wala jambo lote kujua vipi vimekuja vitu hivyo hawajui. Basi wanajaribu kuelezea kwa namna wanavyofikiri tu, lakini hasa Mwenyezi Mungu aliyeumba ndio mwenye kujua kila kitu. Hata akasema ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard, sijashuhudisha, ndio nitazameni sasa hivi naumba mbingu na ardhi, abadan ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard, hata wala khalqa anfusihim, na kuumbwa kwa wao wenyewe nafsi zao sijawashuhudisha. Hata akasema sisi tumeona namna gani alivyokuwa kituumba Mwenyezi Mungu, kwanza katumba hivi na hivi. La, wallahi ametuachia ilmu, baadaye tafuteni mwenyewe mjue namna gani binadamu anakuwa, namna gani maumbile yanavyokuja kutokana na ilmu alioagea kidogo kidogo Mwenyezi Mungu. Alama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha sio jua. Lakini hasa haiwezekani ila Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuweza kusema hayo aliyoyaumba. Wama kuntu mutakhidha almudhillina aduda, wala sio mimi kuwachukua hao wenye kupoteza watu kama ni wasaidizi wangu, sitaki msaidizi. Anasema Sheikh Sharai, mambo mawili hakuna binadamu yote anayosema, mambo mawili hakuna binadamu yote atakayejigamba akasema mimi nimejiumba nafsi yangu, sitaonekana mwendawazimu, au akasema mimi ndio niliumba mbingu na ardhi. Hakuna. Na mwenye kusema hivyo ana uthibitisho wake. Walaqad khalaqna al-insana walaqad khalaqna al-insana, tumemuumba binadamu, tumeumba binadamu, tumeumba mbingu na ardhi, tumeumba hivi na hivi na hivi, ilikuwa hivi, na stage zake zote za maumbile yalivyokuja mbingu na ardhi na binadamu tokea kwanza min turab, na dalili kwamba binadamu kweli kaumbwa kutokana na udongo na maji, na stage zote ambazo wanazokuwa katika tumbo la mamake Mwenyezi Mungu ametaja katika ayat mbalimbali, katika sura mbalimbali, katika sura al-Hajj, sura al-Mu'minun, sura al-Qiyama, sura kadha wa kadha zimetaja kwa sehemu mbalimbali. Falyanzur insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib. Na haya binadamu wamechunguza kwa ilmu waliokuwa nayo, wanapata ilmu kutokana na aya zinavyoelekeza. Subhanallah. Kwa hivyo yeye ndio muumbaji. Kwa hivyo binadamu yote hawezi kusema nimejiumba mimi mwenyewe, bali Mwenyezi Mungu ana challenge, anaambia fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni? Tumieni ilmu zenu na zana zenu, mfanye research, mchunguze, mchukue mapicha mbalimbali, mtizame, mfanye ma experiment, mtizame nafsi zenu vipi nilivyokuumbeni, kwa ajabu juu ya maajabu. Subhanallah. Kwa hivyo masala kwamba Mwenyezi Mungu anavyowazindua kwa maneno kama haya, am khuliqu min ghairi shay'in, yani mmeumbwa hivi hivi bila chochote, am humul khaliqun, au wao ndio walioumba. Na Mwenyezi Mungu anaposema katika sura Al-Insan, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal ata ala al-insan, ye imemjia katika period ya umri wa binadamu, al-insan hinan, wakati, min ad-dahr, katika all time, hina min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Leo unamuona huyu rais, huyu milionea, huyu waziri, huyu sifa zote za kibinadamu wanazofikia, huyu mfalme, huyu nani, lakini at one time alikuwa mtoto mchanga akipigwa na wenziwe. At one time alikuwa tumboni kwa mamake. At one time bado mamake hajashika mimba.
At one time lam yakun shay'an madhkura, sio mtu wa kutajwa. Leo anatajwa magazeti yote ulimwenguni yanamtaja kila siku, utakuta peji kadha kadha na ma TV na manini, lakini at one time hajulikani, bali mamake hajaolewa, bali mamake hajazaliwa, bali babake hajazaliwa, babu yake hajazaliwa. At one time utizama kwamba time ukirudi nyuma, go back to time, ukienda zako nyuma katika wakati, utakwamba mtu lam yakun shay'an madhkura. Mwenyezi Mungu baada muda baada muda anawapa watu ilmu, anawafunulia mambo, halafu mtu huyo anakuwa jeuri, anasema ulimwengu umekuja wenyewe, hakuna aliyeumba, hakuna nini. Maatheist hawa wanaokataa kuumbwa kwa kwamba yuko muumbaji, wanakataa kwamba hii creation yote, utukufu wote, wanakubali utukufu wa vitu hivi na namna gani vinavyokwenda kwa hisabu kamili, na kama vitu ambavyo vinaongozwa kwa mwendo wa superpower. Wana believe in spiritual forces, baadhi ya atheists, kwamba kuna force fulani spiritually. Wana believe kwamba kuna nini, kuna higher power, lakini si Mungu hawataki. Ndio maana kile wanakataa hoja ya Qur'ani. Unapokwenda ukatazama namna gani Mwenyezi Mungu anavyoelezea makhluqat yalikuwa makubwa, mambo makubwa makubwa aliyoumba, ikiwa mbingu, ikiwa ardhi, ikiwa jua, ikiwa mwezi, ikiwa bahari, ikiwa nini, mambo mengi. Hakuna elimu katika elimu ya science unajua wewe usikute ayat katika Qur'ani zenye kukupa point, wala hazijakusudiwa kwamba ni buku la science, lakini buku hili limekusudiwa kwamba kwa direct watu kwa tizame kama imekuja by the way tu, lakini hasa kusudio kumfundisha binadamu maadili yake, ajue nani Mungu wake na kwamba yeye ndo aliyomuumba na kwamba anastahiki kuabudiwa kwa sababu ya yale mambo aliyotaja, na kumpa akili ya kuweza kuzingatia. Akaona buku hili linabainisha mambo kila kitu kwa uwazi, kwamba uweze kujua. Ukisoma kitabu hichi utajua kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila muumbaji aliyeniumba mimi, akaniumbia kila kitu kwa maslaha yangu, na yeye ndo anastahili kuabudiwa. Aya hizi zinamchallenge mtu kwa kumwambia am khalaqu samawati au wao wameumba mbingu na ardhi, bal hum la yuqinun, hawana yakini wala hajui. Watakutafuta asli ya vipi ulimwengu umekuja, wakasema Big Bang na nini. Tunasema hizi theory huenda ikawa ndio hata sio, lakini Mwenyezi Mungu kataja kwa aya katika aya mbalimbali, hasa aya 5 katika Qurani, katika Fussilat na katika Anbiya, aya ambazo zinaelezea namna gani tokea kuumbwa kwa ulimwengu, mbingu na ardhi, halafu baadaye zimekuja kwa ayat. Kila ukitafuta ilmu, ukizidi kutafuta, utaona kwamba inakuelekea, unaelekea kwenye makusudio yaliyokusudiwa katika aya hizi. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo binadamu hawezi kuwa na uhakika 100% kwa yale anayochunguza ukaona kuwa ni sahihi, ila kujua maana hasa aliyokusudia Mwenyezi Mungu katika ayati za kuumbwa kwa ulimwengu, kuumbwa kwa binadamu. Kuumbwa kwa binadamu anajiona stage after stage, anajiona mwenyewe na anaona Qur'ani imesema nini kuhusu habari ya kuumbwa kwake, bali miujiza mambo chungu zima kwamba mambo yanayotendeka haiwezi kuwa ila Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe kuipa amri kila kitendo. Mtoto namna gani anapata chakula chake, damu inayopita kupita kwenye kitovu cha mtoto akapata chakula chake katika tumbo la mamake, tofauti na damu ya circulation inayopita mama. Ikichanganyika mtoto na mama wote wanakufa. Mwenyezi Mungu kajalia kila mmoja njia yake, akitoka tu chakula chake kile alichokula kwa mamake, basi mdomo unafunguka wenyewe, anakuja kutafuta maziwa alipo. Ukimpa mrija hajui kunyonya, hata miezi miwili mitatu hajui kunyonya soda au nini. Lakini subhana, hii katika hikma na Mwenyezi Mungu ambaye alijalia, yani katika maumbile yake kutuonesha utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Aya inakuja anasema am khalaqu samawati wal ardh, wameumba wao mbingu na ardhi. Watizame miujiza ya utukufu wa mbingu na ardhi na namna gani inavyopanuka, na kwamba mbingu imeinuliwa bila nguzo, na kwamba subhanallah malakuti samawati wal ardh, vitu vyote hivi ameviumba Mwenyezi Mungu kwa hikma na ujuzi na ilmu kubwa kabisa na uwezo mkubwa kabisa. Am khalaqu samawati wal ardh bal la yuqinun, hana yaqin. Am indahum khazain, au wanayo wao. Am indahum khazainu rabbika, wanazo wao hazina za Mola wako. Am humul musaytirun, ama wao ndio wenye saitara na control na power. Na ukitizama hizi aya am indahum, zimetaja ali khazain, ikiwa mali, ikiwa kuwa nguvu, ikiwa ilmu, Ikiwa au kama aya inayofuatia inasema am lahum sulamun, au wana ngazi ambao wanaweza kupanda, yastami'una fiha, wakaenda wakasikiliza huko. Faliati mustami'uhum, aje huyo msikilizaji wao, bisultani mubin, aje na nini, na hoja iliyokuwa wazi kabisa kutuambia amesikia nini huko. Hawezi haya wala haya wala haya, hawana yote haya, wala hawana kaidi wala hila kama haya zinazoelezea. Na hizi ndio mukawimat, elements na components zinazohitajika kuwa dola madhubuti, kuwa na nguvu. Anahitaji jambo kama yote haya, awe na mali, awe na nguvu, awe na ilmu, awe na intelligence istikhbarat, awe na kaidi, hila, mipango, au si haya yote haya binadamu hana, dhaifu. Amekuja corona, amemharibia kila kitu, ulimwengu mzima umebadilika badilika, hakuna chochote chenye kwenda sawa. Miezi mingapi? Na hajarudi wala haitorudi sawa. Silaha gani? Am humul musaytirun, do they have a control kweli? Unaweza kucontrol jambo? Hana chochote. Kwa hivyo ukitazama aya hizi na kama ilivyokuja katika sharh ya maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisoma sura hii baada ya vita vya Badr, Makureshi wametekwa watu 70 watu hao. Nimekuja wafdi, ujumbe kutoka Quraysh kutaka nini? Kufanya mufawadhat, mafahamiano, ili walipe fidia, wachukue watu wao waliokamatwa katika mateka ya Badr. Katika waliokuja hawa Makuresh, mmoja akiwemo ni Jubair ibn Mut'im. Jubair ibn Mut'im ibn Adi, Abu Muhammad, Abu Adi pia anaitwa. Huyu walipokuja ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalisha Madina. Wamekuja Madina kutoka Maka kwa ajili ya kuwagomboa watu wao walipe fidia waondoke nao, na lazima waje grupu, sio la Makureshi. Huyu kasema kaingia anasikiliza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Surat At Tur. Alipokuwa anasoma Surat At Tur akasikia ayat, akawa anasikiliza. Wakati anasikiliza, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bukhari inasema kwamba an Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, mwanaye Muhammad ananukulu kutoka kwa babake Jubair ibn Mut'im an abihi qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Jubair ibn Mut'im, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi al-maghrib bit-tur, na hapo jaslimu na mwaka wa pili wa Hijri baada ya vita vya Badr. Yeye kaja kuslimu nasemekana katika Hudaybiyah sulhu mwaka wa 6, au wengine akasema katika Fath Makkah mwaka wa 8. Yani imepita miaka hii, lakini taathira ya Uislamu umemwingia toka kusikia sura hii Tur, na hasa hizi aya wa khuliqu. Anasema alipokuja yaqra'u fi al-maghrib bit-tur falamma balagha hadhihi al-aya am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun kada qalbi an yatir. Roho juu, roho juu. Asema ilikuwa tayari moyo wangu kutoka ukaruka, jinsi maneno yalivyoniingia katika moyo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye bado mushrik, anasikia maneno haya. Naam, baada ya sala akaambia, na mmekuja nini? Tumekuja kutaka kuwagomboa watu wetu na tutalipa fidia nini. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ni bin ammi aslan, karibu sana, wako close wao katika familia zao, huyu Jubair ibn Mut'im na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, lakini yeye mwenyewe katika kusikiza aya anasema katika hadithi pia inaeleza kwamba nini kusikia kwa maneno haya, anasema kwamba maneno haya kana simauhu hadhihi alaya min hadhihi sura min jumlati ma hamalahu ala dukhul fi alislam baada dhalika, ikawa ndo sababu ya kuingia katika Uislamu hizi aya, moja katika athari aliyoipata ya kuweza kuslimu. Leo ingekuwa imepita miaka 4 5 baadaye ndo akaslimu, lakini ilikuwa ni katika athari. Walipokuja akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia nimekuja kwamba nimekuja kwa watu wetu na kulipa fidia. Akaambia ya Jubair, lau babako Mut'im angekuwa yuko hai na akaja kuniomba mimi, la arada alfida la wahabtuhum, ningelimpa babako bure, la wahabtuhum iyah, lianna Mut'im ibn Adi, anaambia babako, kanat lahu yad li nabii sallallahu alaihi wasallam, Alikuwa na ihsani kamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asa kwa babako ndo kaja wasanaa lahu ma'rufan, kwa hivyo na ihsani ingelimpa bure. Na hata ile kauli alisema kwamba tutakuja kuja kukomboa watu wetu, hata Mtume sasa ametumia katika hadithi kwamba ningelikupeni hao natin, yani watu waovu, yani watu wachafu ambao tuliwakamata ngawira, yala wachukueni, lipeni kadha kadha. Madhara umekuja wewe sio babako, lakini babako kishafariki, kafa kabla vita vya Badr kwa miezi 6-7 inasemekana. Huyu Mut'im na Ibn Adi, tujue kwamba katika babake tunazungumza huyu Jubair ambaye aliyeslimu akawa katika masahaba na mwanaye mwenye kunukulu kisa hiki. Huyu Mut'im ibn Adi babake, namna kheri aliyofanya mambo matatu haya Mtume sasa hasahau, na alikuwa na heshima kwa Waislamu. Jambo la mwanzo ni kwamba alipokuwa amekwenda Taif mwaka wa 10 baada ya kifo cha ami yake Abu Talib na kufa kwa Bibi Khadija, akaona hapa Makuresha hakuna faida, miaka 10 nahangaika kuwalingania hawataki kusilimu, nenda zangu Taif. Kenda Taif akapigwa mawe na kufukuzwa. Kaona akirudi Maka hakuna kumlinda kama alikuwa akimlinda ami yake kisha kufa, ikabidi aingie katika nini, katika himaya ya Mut'im ibn Adi babake Jubair. Akanadi kwamba Muhammad yuko katika jawari fi jawari, kwa hivyo asiguse, na watoto wake wanne wanawapanga zao, wakawa wanamlinda mpaka ameingia, mpaka akenda kwake, ikawa mtu hawezi kumgusa. Kwa hivyo hili moja alilofanya. Jambo jingine, kuanzia mwaka wa 7 tokea kushuka kwa wahi mpaka mwaka wa 10, miaka mitatu, Mtume sallam na Bani Abdi Manaf wote, Bani Hashim walipigwa pande na Makureshi wote, wamefanya kama kwamba muqataa, wamemkata Mtume sallam, yeye pamoja na ami yake Abu Talib na watu wao wote wakakaa nje katika jabali mbali na Makka. Hakuna ruhusa mtu kuoana nao, hakuna kuwafanya biashara nao, hakuna kuzungumza nao, hakuna kwa muda miaka 3, mpaka walikuwa wanakula majani, mpaka wanakula ngozi, wanakula, hamna chakula. Kuna watu ambao akina Mut'im na wenzao mmoja mmoja wenye huruma hivyo, kweli sisi tunakula na watoto wetu kwa raha, na kule watu hata wakiwa wapo katika dini yao mpya, ndio tunaona wenzetu wanakufa na njaa, wakawa wengine wanapelekea vyakula ili alau wapate chochote. Halafu wakafanya mpango akiwemo Mut'im na wenziwe watano, wasema kwamba tufanye mpango, ile treaty iliyoandikwa, sahifa iliyoandikwa ikatundikwa ndani ya Kaaba kwamba hakuna ruhusa hiyo nini hii yenyewe treaty yenyewe kwamba hakuna ruhusa watu kufanya biashara nao, muqataa kabisa, blockade. Basi wakasema tutoke nje, kila mmoja aseme Hisham ibn Amr ibn Rabia na Zuhair na Mut'im na Abu al-Bakhtari ibn Hisham, hawa pamoja na Zum'a ibn al-Aswad, hawa watu watano zaidi, wanasema kila mmoja atainuka upande wake huku na upanga wake apige kelele, aseme hatutaki, tunaonea watu bure, sijui nini, huu si binadamu. Ikawa wote walivyoona watu watano na wote watu vigogo hawa watano walikuwa wameshakubaliana, na hasa plani walioipanga akiwemo ni huyu Mut'im ibn Adi. Basi wakashinda watu wote, kweli kweli, vunjeni, chaneni hiyo nini sahifa iliyotundikwa Al-Kaaba, wakaichana, wache warudi. Ndio wakarudi wakapata nini, afwan kidogo hawa. Kwa hivyo hapa Mtume sasa hasahau jambo hili alilofanya Mut'im, mambo mawili, kwamba yeye ndo sababu ya kurejesha baada ya kwa muqataa, wamepigwa pande miaka mitatu, yeye ndo sababu pamoja na wenzio wane watano. Na jambo la pili kwamba nini, amempokea akamlinda mpaka iliposhuka aya wallahu yaasimuka minan nas, na Mwenyezi Mungu anakulinda na watu, akarejesha jawari ya Mut'im ibn Adi. Na jambo jingine, wakati walipokuwa wanakuja watu Madina kuja kufungamana na Mtume sasa ili ahajir katika al-Aqaba bai'a, mfungamano uliofanywa, Makureishi walisikia wakamkamata mmoja katika watu wa Madina. Kwa hivyo ikawa Mut'im ibn Adi alifanya mpango mpaka kuweza kumtoa na kumkimbiza, na hilo ni jambo moja katika masada wa watu wa Madina. Naye anaitwa nani huyu? Sahaba aljalili Saad ibn Ubada akaweza kumfungua na kumtorosha, akarudi Madina Mut'im kafanya kazi. Mambo haya matatu Mtume sasa hasahau maisha yake. Jua kwamba kafa kafiri, lakini mwanawe alhamdulillah huyu Jubair ibn Mut'im ameslimu. Ilikuwa ni sababu kubwa ya yeye kuingia katika Uislamu kwa kusikia hizi aya, huyu mtoto Jubair ibn Mut'im ibn Adi. Aya zinaendelea kusema am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun, je, wanazo hazina za Mola wako au wao ndio wanaopitisha amri, wenye saitara, wenye power? Power zote kwa Mwenyezi Mungu, hana chochote. Khazainu rabbika, na katika hazina za Mwenyezi Mungu rehma zake nyingi ndio katika khazina za Mwenyezi Mungu. Ukitazama katika sura Sad pia imetaja am indahum khazainu rahmati rabbika al-aziz al-wahhab. Hazina kila kitu, rehma za Mwenyezi Mungu ni katika hazina zake, mali, utukufu wote uliokuwa ulimwenguni kinatoka Mwenyezi Mungu. Ama binadamu, antumul fuqara, binadamu ajijui nafsi yake, leo anacho kitu, kesho hana. Hata akifika wapi katika ukubwa, mwisho wake si chochote si lolote. Juzi imerushwa picha ya advisor wa Mobutu Sese Seko alipokuwa chini yake advisor siku zote, halafu picha ya pili baada ya utu uzimani mwake anatembea na gongo lake na mkoba na mkono anaombaomba. Hebu tazama, tokea advisor wa rais Mobutu Sese Seko, halafu akawa muombaji njiani, anakwenda na msuruale uliofika karibu na suruale, si kipande si suruale ndefu, na huko ananyosha mkono anaomba watu. Subhanallah, binadamu ndo alivyo, leo yuko juu, kesho yuko chini, na siku zote hakufiki qima top kwa binadamu, kwa sababu wanaosema Arabu wasema taraqabu zawala in qila tam, ngojea kuanguka kupinduka. Utapoambiwa kwamba mshafika kileleni, basi ujue taraqabu, ngojea ikifika wakati wa nini, wa kuja chini. Baada ya kufika juu katika qimma, at the top, hakuna tena top ila chini, isipokuwa maisha ya milele ya peponi ya starehe za milele. Hakuna kushuka chini, hakuna kuwa fakiri, hakuna kuumwa, hakuna chochote ila kheri juu ya kheri. Kwa hivyo khazain rabbika ziko kwa Mwenyezi Mungu. Am indahum khazain rabbika am humul musaytirun, uwezo wote nguvu zote ziko kwa Mwenyezi Mungu. Am lahum sullamun yastami'una fihi, wanaweza kupanda juu, wanayo ngazi, wanaweza kupanda wakenda mbinguni wakasikiliza huko yanayosemwa huko, halafu akatuletea habari za huko. Faliati mustami'uhum, aje basi huyo msikilizaji wao, bisultanin, kwa hoja mubini, iliyokuwa dalili kwa wazi ya ukweli, amesikia nini na mambo nini. Kwa hivyo ukitizama aya hizi zote na am hizi maswala, jawabu zake hawezi Makureshi kujibu kabisa. Hoja juu hoja, kila moja mzigo. Mashaallah. Wa bihadha naktafi, leo inatosha kwa hapa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.